Hujambo na karibu katika kipindi hiki cha Jifunze Kiswahili na Benardine. Katika kipindi cha leo tunaangazia shada na kiimbo. Kwa hivyo tutaanza na shada. Shada ni nini? Shada ni mkazo unaowekwa kwenye silabi fulani za neno wakati wa kutamka ili kutoa maana iliyolengwa na mzungumzaji. Mathalani, tunapoweka mkazo silabi ya pili ya neno barabara, tunapata maana yake ni sawa sawa, shwari au sawa. Tunapotamka neno hilo, yani barabara, kwa kuweka mkazo kwenye silabi ya pili kutoka mwisho, maana inabadilika na kuwa njia kuu au baraste. Kama tulivyofanya katika neno barabara, tunaweza kuweka mkazo tunapotamka neno ila na kupata maana mbili tofauti. Vilevile tuna neno walakini ambalo vilevile linatupatia maana mbili kulingana na ni wapi tutakapoweka shada. Kwa kuzingatia shada, maana mbalimbali za neno barabara zinadhihirika. Kwa hivyo tumeona pale barabara, sawa sawa, kisha barabara, njia. Katika Kiswahili, mkazo huwekwa kwenye silabi ya pili kutoka mwisho wa neno. Mfano, amka. Kwa hivyo kwenye neno amka tuna silabi ya mwisho ka, kisha tuna m. Kwa hivyo pale kwa m, pale ndipo shada itawekwa. Kwenye neno endelea tuna silabi ya mwisho kabisa ni a, silabi ya pili kutoka mwisho ni le. Pale ndipo panapowekwa shada. Kisha tuna mapambazuko. Silabi ya mwisho ni ko, silabi ya pili kutoka mwisho ni zu. Pale ndipo panapowekwa shada. Ikumbukwe kuwa shada hutumika kutofautisha maana ya maneno ya Kiswahili, haswa maneno ambayo yana maana zaidi ya moja. Kwa mfano, barabara, baraste au njia kuu, kisha barabara, vyema, shwari. Walakini, hata hivyo, walakini, udhaifu. Kisha tuangazie kiimbo. Kiimbo ni kupanda na kushuka kwa sauti wakati mtu anapozungumza. Sentensi inaweza kutamkwa kwa namna mbalimbali na kuwasilisha ujumbe tofauti. Tunapoongea au kuzungumza, sauti huweza kupanda na kushuka kutegemea lengo la mawasiliano. Kwa hivyo malengo ni mbalimbali, kwa mfano kuarifu au kutoa kauli ya taarifa. Kwa mfano, nilifunguliwa lango. Kuamrisha, kwa mfano, fungua lango. Kutoa rai au ombi, kwa mfano, nifungulie lango. Kuuliza, kwa mfano, nifungue lango. Kuonyesha hisia kama vile kushangaa, kubeza na kudharau, kwa mfano, umefungua mlango. Tanbii, ikumbukwe kuwa shada na kiimbo utawaliwa zaidi na alama hisi, kiulizi, kikomo au kitone katika maandishi. Bila shaka tunatambua kuwa sentensi inayotamkwa ni ile ile, fungua mlango, ila kulingana na malengo mbalimbali na uakifishaji tunapata dhana mbalimbali zikijitokeza kama vile kuuliza swali, kutoa taarifa, kuonyesha mshangao na kadhalika. Mfano zaidi, ukirejelea sentensi ya anakula nyoka, maana tatu zaweza jitokeza kutegemea kupanda na kushuka kwa sauti, yani kiimbo wakati wa kuzungumza. Kwa mfano, anakula nyoka. Hii ni kauli ya taarifa, mtu anafahamishwa ujumbe. Kisha, anakula nyoka. Hii yaonyesha hisia za kushangaa. Mtu anashangaa kwa kusikia ujumbe huo na anarudia kwa njia inayoonyesha hisia za kushangaa. Kisha mwisho, anakula nyoka. Hii ina maana kuwa swali limeulizwa, anakula nyoka? Swali linaulizwa pale. Umuhimu wa shada na kiimbo tunapokamilisha ni kuwa tumeweza kutambua kuwa shada Hutokeza kwenye silabi katika neno tunapotamka. Kiimbo nacho hutokeza katika sentensi tunapozungumza. Hizi ndizo tofauti za kipekee kati ya shada na kiimbo. Shada na kiimbo ni hali mbili za kimatamshi ambazo ni muhimu sana katika mazungumzo. Kutokana na shada, maana iliyodhamiriwa katika neno huweza kujitokeza. Vivyo hivyo ni kutokana na kiimbo ndipo tunaweza kubainisha anacholenga kuwasilisha mzungumzaji katika sentensi. Asante sana kwa kutazama video hii. Tafadhali subscribe ili uzidi kujifunza mengi.